Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuposti video ambazo Zuchu aliweza kuziposti akiwa na Diamond Platnumz wamelala hapo kama ambavyo unawaona, na Diamond alikuwa kama amesinzia, Zuchu akamramba kisi pale. Juma Lokole ameposti na kusema kwamba je, mpenzi wako anakubusu pia usingizini? Je, mpenzi wako anakubusu usingizini au tumwachie Mungu? Penzi hili labda watake wenyewe kuachana, ila wambea tumeshindwa kabisa kulivunja. Penzi hili labda watake tu wenyewe kuachana, ila wambea tumeshindwa kabisa kulivunja. Huyu anasema uzuri Diamond Platnumz haposti ni yeye tu, kwa hivyo anasema wenye wivu washakuja kwa sababu kwamba anaposti kuwakomesha wambea. Huyu anasema lakini akiwambia ana mahusiano anakana hadharani, kwamba lakini akiwambia ana mahusiano anakana hadharani. Na maana gani huyu? Huyu anasema mtasema yote lakini bado hawaachani leo wala kesho. Diamond jana kawaambia acheni kumpakazia, mpeni mkewe amani. Huyu akaja akasema jicho la Zuchu linaonesha. Huyu anasema kwamba watajua wao na mdomo kama jaba, na mdomo kama jaba. Huyu akaja akasema jamani, tuko busy na mwendo kasi, shida sio kubusiana usingizini. Je, una mdomo wa kubusika? Huyu akaja akasema ila huyu dada bwana ana kazi aisee. Kwa hiyo hapo anatuonesha wambea kwamba anapendwa. Huyu anasema alivolala hapo kafanana na Nillan sana aisee. Tumsifu Yesu Kristo, watumishi wa Mungu. King'ang'a ndo anaposti sio Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba ndo kwenye bando langu kweli. Huyu anasema kwamba anamuomba somo wake Zuchu. Sema Diamond akilala mdomo anauashiria limezidi kuwa chaijaba. Huyu anasema hadi nasikia wivu alafu napata hasira. Huyu wangu sasa jamani, hata kumsnap tu kama hivi hataki kabisa. Anasema nimeyatimba mwaka huu. Huyu akaja akasema ulalaji wa bwana yetu kwamba akidamka muda wote umekuwa bahari na koo lote limekauka. Ulalaji wa bwana yetu ukidamka mto wote, akidamka mto wote umekuwa bahari na koo lote limekauka. Okay, maana yake anakoroma au sio? Yeye anasema kwamba kumbe kitanda cha Diamond Platnumz ni kama changu tu. Tofauti yetu mimi sijapigwa bei kubwa. Yeye anajua walimwambia milioni 10, mimi nilinunua 200,000 tu. Kwa sababu kwamba hapo mshtua jamaa afumbe mdomo, kashindwa kumwambia tu. Yeye akaja akasema ila Diamond. Kwa sababu kwamba wewe unasema kubusu huyu wa sasa anautaka hata kama nimelala. Anasema kwamba anauparamia mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba yani hebu niache na penzi langu zito kama jiwe. Yeye akaja akasema kwamba inategemeana na mdomo jamani. Mdomo wa kubusu uko nao. Huyu anasema kwamba mimi namwachia Mungu tu aisee. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu 10, Zuchu 10, Juma Lokole 0. Yeye anasema kwamba hivi kwa nini wanaume tunaishiwaga power kwa mahouse girl. Yeye anasema kwamba akifika kwa wanawake zake anawaambia yule anatafuta tu kiki. Yeye anasema basi Zanzibari hajawahi kutoka hajawahi toka Maimartha Jesse huko Katola. Zuhura aka Zuchu mke halali kabisa wa Nasibu mkubwa tena ni mmoja tu. Yeye anasema kwamba inategemeana jana usiku nimekula nini. Inategemeana jana usiku nimekula nini. Sasa mtu amekula kibua cha mama muuza jana usiku, alafu mtu akupige busu asubuhi, inawezekana kweli? Huyu akaja akasema kwamba Diamond anaweza akakumeza ise, sio kwa hilo domo. Huyu akaja akasema kwamba hadi raha jamani, nimefurahi tu kuona wamelalia bed sofa.
Yanasema kwamba upuuzi mtupu, huruma kwa kweli. Mpenzi wangu halali na nguo hata siku moja. Huyu hapa akaja akasema hili penzi hata likidumu kwa mwaka linatesa sana watu. Huyu akaja akasema kwamba kwani hapo walikuwa usingizini? Anasema au wanataka kudinyana. Huyu akaja akasema tumwachie Mungu na mtume, mambo ya kijinga sana haya. Sina mpenzi jamani. Marudio ya Zari, Wema Hamisa, Penny Joketi. Eti marudio ya Zari, Wema Hamisa, Penny Joketi. Kwa sababu kwamba mbona mmeshindwa? Kwa sababu kwamba hata fananii kuwa analalaga mdomo wazi. Huyu akaja akasema kwamba ripota wetu wa ukweli na uhakika yuko busy na kazi za reforms, akimaliza tutaujua ukweli. Huyu akaja akasema mwali kigego huyo. Huyu anasema ila mapenzi jamani, yani Diamond Platnumz kwa Zuchu kama pombe ya ngomani vile, hajiwezi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz anadeka sana ise, kalalia bega la Zuchu. Huyu anasema ndio maana akaachiki haka, kwa sababu kwamba wana hela wenyewe kwamba wana hela wenyewe na watamania. Okay, kwa sababu kwamba na je, ukibusiwa usingizini ukashtuka unafurahi au ndio anafurahi au ndio anataka kukimbia? Huyu akaja akasema walau itanifikisha mwishoni mwa Oktoba. Huyu akaja akasema fanyeni kazi jamani. Huyu anasema kwamba jamani, Diamond Platnumz anadomokaya. Huyu akaja akasema huyu Zuhura anaonekana fundi mtaalam, sometimes hata ukiwa hautaki au unaweza ikuta ndani. Huyu anasema kwamba nipo Abu Dhabi na nina ndoa yangu mwaka wa 10 na iheshimu ndoa kuliko kitu chochote, nafanya kazi ya port. Ukifika uliza Fatuma au nikupe na kabila langu au unataka namba yangu ya nyumba au mtaa, leta hiyo sumu kisha tafuta somo akufunde. Upo bibie hovyo. Huyu sijui amemjibu nani by the way.